Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR, mwaka 2018 idadi ya wakimbizi duniani iliongezeka karibu mara mbili kutoka watu milioni 43.3 mwaka 2009 hadi kufikia watu milioni 70.8 mwaka 2008. Nilipoona namba hizi nilitishika kidogo, kwa sababu maana yake ni kwamba mwaka 2018 sisi hapa Tanzania inakadiriwa kwamba tuko watu milioni 55. Kwa hiyo maana yake ni kwamba duniani kwa mwaka 2018 ni kama kuhamisha Watanzania wote milioni 55 na bado uongeze wengine takriban milioni 15, ndiyo uone ukubwa wa watu ambao wanaishi kwa kuhangaika kama wakimbizi. Ni idadi kubwa mno. Na ongezeko hili lilichangiwa na sababu mbalimbali. Wengine wanateswa sana, wengine ni machafuko ya kisiasa na vurugu katika nchi zao, lakini pia vita na ukiukwaji wa haki za binadamu. Nafikiri hili litufumbue macho sisi wote, kila mmoja takwimu zitusaidie kuhangaikia tatizo hili duniani kote. Lakini sio hivyo tu, taarifa hiyo imeeleza kuwa kati ya wakimbizi waliokuwepo mwaka jana 2018, asilimia 67 wanatoka katika nchi tano tu ambazo ni Syria, Afghanistan, Sudani Kusini, Myanmar na Somalia. Yaani katika hizi nchi tano mnaona kabisa mbili ni nchi za Kiafrika, Sudan na Somalia. Lakini taarifa hiyo pia inaumiza kwa kuwa nusu ya wakimbizi wote duniani ni watoto wenye umri chini ya miaka 18. Sasa tukija hapa Tanzania, mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka jana 2018, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ikihifadhi wakimbizi na wale wanaotafuta hifadhi jumla yao 330,755. Na wakimbizi hawa walikuwa wanatoka nchi za Burundi ambao jumla yao ilikuwa 245,964. Wengine walitoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, idadi yao ilikuwa 84,170, na wengine 621 walikuwa wanatoka katika nchi 15 tofauti tofauti duniani. Sasa zaidi ya jitihada za kuwapa hifadhi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na UNHCR ilihakikisha kuwa asilimia 98 ya watoto kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na asilimia 79 kutoka Burundi waliandikishwa kuanza elimu ya msingi hapa nchini Tanzania. Lakini sio hivyo tu, serikali ya Tanzania hadi sasa imewapatia uraia wakimbizi zaidi ya 200,000, ikiwa ni wazazi na watoto wao. Na kitendo hicho kilielezwa mwaka 2014 kuwa ni mara ya kwanza katika historia ya UNHCR uraia kutolewa kama ufumbuzi kwa kundi kubwa Kama hilo la wakimbizi katika nchi walikoomba hifadhi ya kuishi. Ikiwakaribisha na kuwakarimu wakimbizi ambao wanalazimika kukimbia nchi zao kwa sababu mbalimbali, hasa katika miongo mitatu iliyopita, na sababu kubwa ikiwa ni machafuko na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na ukienda nyuma kwenye historia, nchi yetu ilianza kupokea wakimbizi tangu miaka ya 1960, na hasa wakati wa mapambano ya vita vya kupigania uhuru, ambapo tuliwapokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Msumbiji, Rwanda, Somalia na Zimbabwe. Zihakikishe watakwimu wote walio katika halmashauri zote wanaripoti kwa mtakwimu mkuu wa serikali. Sasa nimeambiwa hapa kwamba agizo hili tayari limeanza kufanyiwa kazi na leo mtajadili namna bora ya kuboresha na kuimarisha uzalishaji wa takwimu katika halmashauri. Kwa kuwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo yenye mamlaka ya kisheria ya kuratibu na kusimamia utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini, ninawataka mharakishe utekelezaji wa agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu likamilike haraka. Nasema hivi kwa sababu kusema kweli wakimbizi wengi wako katika halmashauri, na hivyo ni muhimu sio tu tujue idadi ya wanawake ni wangapi, watoto, wanaume, wakimbizi wangapi, wana ulemavu wa aina gani, lakini pia tujue mahitaji yao ya msingi upande wa afya, elimu, maji, chakula, malazi, lakini hata haki zao. Kwa hiyo kama halmashauri hazikuunganika vizuri kiutendaji na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, hatutafanya vizuri. Kwa hiyo narejea tena kusisitiza, umeanza kutekeleza, mwenyekiti wa board mkamilishe kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV, tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.